Bwana Kai, kwema ndugu yangu.
Kwa
Mambo yanaenda? Mbona umefurahi sana?
nimefurahi. Kwani tusiwe na raha bwana? Tuna jezi kali, wachezaji wazuri, Simba Day inakaribia, ratiba zinaenda kwenye mlongo, unaachaje kuwa na raha?
Na Babla karejea.
Barbara sio Babra, sema Barbara Gonzalez.
Umempokeaje kwanza ulipoona jina lake limerudi kwenye bodi hapo?
Nafikiri hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Barbara. Kila mtu anafahamu na wana Simba wamempokea kwa kishindo. Umenielewa? Wamefurahi, wame enjoy urejeo wake katika bodi. Kwa hiyo unavyoona watu wanakupokea kwa bashasha, manake ulichokifanya kilikuwa ni kizuri na umerejea na wanamsema. Kwa hiyo sisi tumempokea kwa furaha na tunamtakia kila la heri katika mapambano ya kuiendeleza Simba yenye nadharia ya nguvu moja pamoja na ubaya ubwela season 2.
Wakikuuliza kwamba kitu gani ambacho kimekufanya umefurahi sana kila kipindi ambako bado yupo kabla ya kuondoka ndani ya Simba.
Nafikiri namna ambavyo yeye alikuwa anatenda utendaji wake wa kazi, hakuna kingine ambacho kimetufurahisha. Unajua ukifanya kizuri watu mazuri yako wanayatunza. Sisi ni watu wenye haya, sisi ni watu walipa fadhila. Kwa hiyo tumeona mazuri ambayo ameyafanya, tumeona kazi kubwa ambayo amefanya kipindi cha uongozi wake, na sisi tumempokea kwa bashasha na furaha kutokana na weledi tu wa kazi yake, hakuna kingine. Yeah.
Bana, wengine pia wanasema Christian Magoli kurejea pale ni kama Hans Poppe the way alivyokuwa. Kwa upande wako unalizungumziaje?
Nafikiri yule ni legend wa Simba Sports. Anajua vitu vingi, anajua siri nyingi, anajua apite wapi atoke wapi ili Simba Sports iweze kupata ushindi. Akiwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, akitoka yeye anafuata mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa hiyo amepewa nafasi kubwa akiwa kama kiongozi. Clatous Magoli mimi kwangu ni kama baba. Sio mimi namuitaga baba. Yes, na yeye ananiita mwanangu. Kwa hiyo mimi sina kikubwa cha kuzungumza juu ya teuzi ambayo ameifanya mwekezaji. Naamini kabisa ametazama kwamba Simba safari hii inatakiwa iwe Simba ya nadharia ya nguvu moja, inatakiwa iwe Simba ya mapambano, inatakiwa iwe Simba yenye weledi na mshikamano. Ndiyo ambacho amekitazama mwekezaji, na Simba ambayo inatakiwa ilete mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunakwenda kuiona Simba tishio kuanzia kwenye idara ya uongozi juu mpaka kuja kwenye wachezaji. Watu wanasema ili uwe na timu bora lazima uwe na viongozi bora, kwa sababu muhimili wa timu ni viongozi bora, kwa sababu viongozi ni mizizi, alafu mti pamoja na matawi ndio unakuja sasa wachezaji, mashabiki na vitu vingine. Kwa hiyo ukiwa na uongozi imara, uongozi wenye mshikamano, utatengeneza timu yenye ubora zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi tunampa congratulations na tunawatakia kila lenye heri viongozi wetu ambao wameteuliwa na mwekezaji waeje kuitengeneza Simba irudi kwenye ubora wake na heshima yake. Yeah.
Ni kweli misimamo yake inafanana na marehemu Hans Poppe?
Nafikiri watu wanasema lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kwa hiyo watu wanasema tusiandikie mate wakati wino upo. Muda utazungumza. Wewe kamera yako umeweka vibaya. Muda utazungumza, wasaa unakuja, na sisi tuna imani kubwa na wajumbe wa bodi walioteuliwa pamoja na mwenyekiti wa wakurugenzi aliyoteuliwa. Yeah.
Nini ambacho unakiona sasa kwa Simba hii? Magoli amerejea, Barbara Gonzalez amerejea, unaiona wapi Simba hii?
Naiona Simba tishio kuanzia kwenye idara ya uongozi, naiona Simba hatari ukija kwenye sekta mbalimbali, hususan kwenye kitengo chetu cha habari, lakini pia kwenye timu yetu ambayo sasa hiyo ndio inatufanya sisi tunakaa tunazungumza leo ni Simba Sports. Kwa hiyo naiona Simba yenye matarajio makubwa na mafanikio makubwa ndani ya msimu huu 2025 2026. Yes.
Wapinzani wenu wanasema mpo bize na kuskani, lakini badala ya kufanya mazoezi mnaskani bize. Tukutane tarehe 16.
Sisi ni kazi yetu kuskani. Na hata wao wangekuwa na cha kuskania, shida wao hawana kuskani, wao wana Scandinavia. Sisi tuna scan. Je, wao wana Scandinavia. Tuna scan. Unaletewa detailed. Je, zimetengenezwa wapi? Alotengeneza jezi ni kampuni gani? Hiyo ndo maana kuskani. Sasa ukiwa na Scandinavia, ukiskanavia unakuletea Kimara Bonyokwa. Yaani jezi imetengenezwa Kimara Bonyokwa. Umenielewa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa na inawauma. Tunajua inawauma vibaya mno. Vibaya mno. Kwanza wao wanascan kwa nini? Kwa sababu jezi hawana, wanakabalo.
Jana msemaji Ally Kamwe alizungumza, wanaskani ile, unaona ile jezi ya njano ile. Kuna tarehe 8 mwezi wa 3 na kuna kiatu kile, wakasema na sisi tunaskani hapa.
Mimi nafikiri Hana pointi. Hana pointi ya kuzungumza. Bwana Ali Shaban Kamwe hana pointi ya kuzungumza. Swala la kuskani, sisi jezi zetu zimevuja, tuambie tu zilizovuja ndizo na zilizoisha madukani ndio hizo hizo. Sijui umenielewa?
Zimeisha
Ah? Wewe hujui?
Hey, zimeisha jezi.
Mpaka sasa hivi Jayrutty kashaondoka, kaenda tena kutengeneza mzigo mpya. Jezi zimenunuliwa kama njugu.
Wengine wanasema
Jezi nyekundu ukiipata jezi nyekundu kwa 50,000, njoo nikuongeze 50,000 nyingine.
wewe ulibahatika kuipata?
Mapema sana.
Kuna watu wanasema
Kwa sababu nilijua tulitatokea kwa aina ya, kwa sababu nilikuwepo siku ya uzinduzi, kwa aina ya matilio ya jezi. Ile jezi ukipaka mafuta inateleza hivi. Inateleza hivi. Yaani ukimwaga maji haiwekwi kwenye nanio. Yaani ukimwaga inateleza hivi. Matilio ya jezi, namna ya shingo ilivyokaa, wachezaji wote duniani wanavaa quality ya aina ya jezi ambayo inavaliwa na sisi mashabiki wa Simba. Acheni turinge, tumeanza kuwapiga KO kwenye jezi, tunakutana kwenye kuwapa vichwa.
Okay. Naenda mpaka tarehe 16 hiyo.
So wameomba kichwa. Kichwa kinaandaliwa. Waandaaji wa vichwa wanaviandaa vichwa vyao. Huenda wamechoka na ule mwiko nyuma.
Wametoka?
Na ule mwiko nyuma.
Kwa hiyo sasa nataka na mpo tayari kwa.
Wanataka kichwa. Na vijana wapo tayari kuwapa vichwa.
Okay.
Kila kijana akamate mtu wake ambaye anahisi akimpa kichwa itakuwa kichwa cha maana. Tafuta wako.
Mbona kama mmepania sana?
Sasa tumepania kichwa kaka ni kitu cha kumnyima mtu. Wewe unaweza kumnyima mtu kichwa? Huwezi. Mtu kautaka, tukampa. Tarehe 16 hiyo. Hiyo tarehe 16 hiyo. Kila mtu achague mtu wake wa kumpa kichwa. Na uzuri watu wa Simba sasa hivi wanafanya maandalizi. Nimeona kina Shabani washaanza kula karanga, washaanza kufanya vitu mbalimbali. Ni katika maandalizi kwa kufanya kichwa kiwe imara. Wakati unampa mtu aende akahadisie vizuri.
Wanasema wana AI machine. Umeona ile?
Nani huyo?
AI machine.
Anaitwa nani?
Mohamed Doumbia. Tarehe 16 atawanyosha. Ile ni AI machine.
Na sisi tunaye Bajaba. Anaitwa nani yule?
Mohamed Bajaber.
Sasa wewe unamuita Bajabeli, yule anaitwa Jabali.
Anaitwa?
Jabali, Mr. Don't Touch Me.
Wanasema Mombasa hajawahi kutoka mchezaji mkubwa.
Sawa. Na ndio maana anaitwa Mr. Don't Touch Me, usiniguse utanichafua. Yule anataka tucheze boli, sio tushikane shikane. Na kwa Mr. Don't Touch Me, yule Jabali. Huyu unanielewa? Na Selemani Mwalimu, kaka, nina Simba mweusi. Ushakumshuhudia Simba mweusi? Wewe unamjua Simba mweusi? Sisi Simba kwa mara ya kwanza Tanzania tumemshusha Simba mweusi. Black Lion. Anaitwa Soa. Sio unanielewa? Nina Neo Maema. Tusiwatishe wasije wakavikataa vichwa. Msiwatishe sana. Na wakikataa tutatafuta namna ya kuvirekebisha, kuhakikisha kila mtu kichwa anakipata.
Kuelekea Simba Day kama wana mashabiki wa Simba.
Nafikiri sisi tumejipanga vizuri kwa sababu sisi ndo waasisi wa haya matamasha. Sisi ndo waasisi wa haya matamasha na sisi ndio waanzilishi. Kwa hiyo swala la kujiandaa sisi hatuna mabamba, tumenyooka kama rula. Tumejiandaa vizuri. Tayari tiketi zinaendelea kununuliwa. Kwa hiyo binafsi mimi sina mashaka. Sina mashaka na kujaza uwanja, sina mashaka na namna ambavyo burudani zitafanywa siku ya tarehe 10. Kwa hiyo sisi ndo wakali wa hizi kazi na kazi yetu ni kufundisha, kutoa somo. Kwa hiyo mimi sina mashaka na tarehe 10.
Licha ya uandamizi uliokuwa nao, ushahudumu kwa Simba takriban kwa muda kadhaa hapa.
Yeah.
Hem, tuambie experience na performance mnayoenda nayo kwa msimu huu itakuwa ni Simba Day ya namna ya kitofauti kiasi gani? Mashabiki wengi wa Simba wanatamani kufahamu hasa.
Nafikiri itakuwa ni Simba Day ya tofauti kwa sababu kwanza tuna asilimia kubwa ya wachezaji wapya, macho na masikio, kila mmoja anataka kwenda kushuhudia na kusikia pia. Lakini nafikiri kuna surprise nyingi ambazo zinakwenda kutokea. Mmoja ya kivutio ambacho tupo nacho sasa hivi ni Mbosso ambaye atakuja kuperform siku ya Simba Day, ambaye hakuwahi kuperform before huko. Kwa hiyo miongoni mwa silaha yetu kubwa kuhakikisha kwamba tamasha letu na nyimbo yetu pendwa itakuwa ni Aviola aka Bonge la Dada. Ni nyimbo ambayo tutaicheza na